Hebu tafakari hali ya kuishi pahala ambapo simu ya mkono huwa haipati mtandao, yani hakuna mawasiliano, na pahala ambapo pia huwezi kuwasha zaidi ya taa tatu kwa wakati mmoja, kwani hakuna umeme na wakazi huwa wanasalia kutumia kawi ya miale ya jua. Kama anavyoarifu mwanahabari Victor Ogalle, maisha ya wakazi katika kisiwa cha Mageta, hiki kiko katika sehemu ya Siaya kule, ni raha na hela wanazopata huwa huishia katika vilabuni na makahaba kwa starehe mbalimbali.
Safari ya kuelekea kisiwa cha Mageta huanzia eneo la Usenge na wasafiri waabiri chombo hiki, na safari yenyewe ni ya dakika 45. Hakuna gari ambalo limewahi kufika katika kisiwa hiki ambacho ni nyumbani kwa wahalifu, kwani wengi wao hutorokea hapa na kujidai kuwa wavuvi ili wasitambulike. Maisha ya wakaazi wa hapa ni ya raha mstarehe, wake kwa waume hujivinjari kila wakati, na kwao hela siyo tatizo, kwani uvuvi unawapa hela za kutosha. Mark Muvadi Wanda ni kiongozi wa jamii hapa pamoja na mhubiri. Ananielezea kuwa wasichana hapa huanza kushiriki ngono wakiwa katika umri wa miaka 10 na wasiofanya hivyo hukosa heshima kutoka kwa wenzao. Hata hivyo, kuna dhana nyingine ya chanzo cha kukithiri kwa ngono kisiwani humo.
Kulingana na hapa baharini watu wanakula samaki ya dagaa, na baada ya kula na anaona heri atafute hata msichana fulani ili apumzike naye, lakini sio kitu mzuri.
Sana sana kiti inapoteza hapa vijana, unapata mtu alitoka pendi kurudi huko ni lifestyle sasa ya wasichana, sijui wa mama wakubwa kubwa hawa. Naona akisha kuchukua kijana mdogo akamweka kwa nyumba hivi, sasa afikiri kurudi nyumbani.
Kabla Kenya kupata uhuru wake, kisiwa hiki kilikuwa jela kwa wafuasi wa kundi la Mau Mau. Kisiwa hiki kiko na hospitali moja, shule moja ya sekondari na 4 za msingi. Hapa mtandao ni tatizo na walio na simu husalia kununua laini kutoka nchi jirani ya Uganda. Kutokana na kukithiri kwa usherati, wamiliki wa hoteli na vyumba vya kulala wametengeza vitanda vya simiti, kwani vya mbao vinavunjika kila mara.
Watu wanafurahia sana, wenye wanajua wanafurahia.
Kwa nini haipigi makelele ama?
Sasa hapo mi sijui, lakini mi naona ziko sawa cause hata mattress inakuwa tu vile ulinunua, haiharibiki haraka.
Mbao zinavunjika, yaani ukitengeneza hivyo, yani sasa ni permanent mpaka labda ugomvi itoke, bomu ile ndio itabomoa, lakini mpaka siku ya mwisho dunia ishe ndio itaharibika.
Unapata mtu amemaliza hapa kitu kama miaka 10 hajarudi nyumbani. Naona mtu anapata pesa leo kaa so 5 hivi, ikifika kesha anakuambia nasikia njaa, ninunulie hata chai. Unamuuliza pesa umepeleka wapi? Sijui ilikuwa namna gani ikapotea.
Kwa mujibu wa takwimu za kaunti hii ya Siaya, kisiwa hiki cha Mageta kina idadi ya watu wasiopungua 14,000, lakini wengi wao hutegemea uvuvi kama kitega uchumi, na licha ya wao kupata hela kutoka baharini, wengi wao hawajabuni mbinu za kuhifadhi hela hizo.
Mageta ipo kaunti ya Siaya ambapo kiwango cha kukithiri kwa virusi vya HIV ipo katika asilimia 23.7 nchini, nyuma ya Homa Bay iliyo na asilimia 25.7. Victor Ogalle, KTN News, kaunti ya Siaya.